Ni katika shule ya msingi Ubaruku katika halmashauri hii ya wilaya ya Mbarali ambapo hii leo wakazi wa eneo hili wamejitokeza kupiga kura, lakini moja ya ajenda kubwa ambayo wengi wao niliozungumza nao wameisisitiza ni swala la GN 28. Kilio chao ni kuona mbunge atakayechaguliwa siku ya leo anaondoka na ajenda hii ikiwa ni ajenda ya kudumu katika eneo kipindi chake cha uongozi wote atakaokuwa madarakani.
Cha kwanza sisi watu wa Mbarali asilimia 90 yetu ni wakulima. Kwa hiyo asilimia zetu zote tunampa mbunge ambaye tunataka, tunamchagua mbunge ambaye tunataka tu aje akatuwakilishe kule bungeni. Tunataka aende akatusimamie habari ya ardhi, tufanye shughuli zetu tumalize, kwa sababu bila kilimo Mbarali hatuwezi kufika popote pale.
Mbarali ni kilimo, sio sehemu ya migodi kusema kwamba ambavyo ardhi wamechukua kwamba tutakwenda kuchimba migodi. Hapana, sisi ni kilio chetu kikubwa ni kilimo. Kwa hiyo waturuhusu tuendelee na kilimo chetu Mbarali.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mbunge wetu ambaye atakaye kwenda kuchaguliwa siku hii ya leo, tunaomba cha kwanza, yani ardhi kwanza, mambo mengine baadaye, kwa sababu ukitaka kuangalia watoto wetu tuliowazaa tunawasomesha kwa kupitia kilimo. Kwa hiyo kilimo ndio kila kitu.
Kwa hapa sasa tunavyopigana hivi saizi, ukionekana hauna ardhi haufai kuishi. Hata Dar es Salaam tunaongelea Dar es Salaam hauwezi kula mchele bila kutoka Mbeya. Tunavyoongelea Mbeya ni Mbarali. Mbarali ina eneo kubwa sana ambalo linaweza likalisha Dar es Salaam.
Lakini pamoja na yote hayo, kumekuwa na usimamizi wa kutosha kwa watu wenye changamoto mbalimbali, mathalani wasioona na wazee. Katika kituo hiki msimamizi wa kituo ameelezea kwa jinsi gani wamejiandaa kuwasaidia watu wenye changamoto za namna hiyo.
Tumefika hapa kuanzia saa 12 asubuhi, halafu ilipofika saa 1 tukawa tayari tumeshamaliza maandalizi yote na tukafungua kituo. Na kuanzia muda huo tumeendelea kupokea wapiga kura na tunaendelea mpaka hivi sasa. Kadri muda unavyoenda na wenyewe wanazidi kuongezeka. Ama kuhusu watu wenye mahitaji maalum hatujakutana nao. Tumepata mmoja ambaye hana uoni wa kutosha, kwa hiyo yeye alikuja moja kwa moja na mtu wa kumsaidia, na kwa hiyo tumemsaidia, amepata huduma ya kupiga kura, ameondoka.
Miongoni mwa maeneo ambayo nimetembelea, hali ya usalama imeonekana kutamalaki, ikizingatiwa kwamba kila mwananchi ambaye amefika hapa amekuwa na jukumu moja tu la kupiga kura na kisha kuelekea nyumbani kwake na hatimaye kusubiria matokeo yatakapotangazwa hapo majira ya saa 10 mara baada ya vituo kufungwa na kura kuanza kuhesabiwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.